Somo langu linaitwa mtu wa pili. Somo langu linaitwa mtu wa pili. Tamka namna hiyo.
Mtu wa pili.
Sema hadi kule nyuma, mtu wa pili.
Mtu wa pili.
Unaweza ukashangaa mtu wa pili tena. Nimesema somo langu linaitwa mtu wa pili. Msomaji, naomba nisomee Wakorinto wa kwanza 15:47. Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 47. Mtu wa pili. Karibu.
Amen.
Yes.
Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 47 unasema, mtu wa kwanza akatoka katika nchi,
Ndio. Mtu wa kwanza anatoka katika nchi, Ni wa udongo huyo.
ni wa udongo. Mtu wa pili akatoka mbinguni.
Lakini kuna mtu wa pili ambaye anatoka wapi? Mbinguni. Sema tena amina.
Amen.
Ehe.
Kama alivyo yeye wa udongo,
Kama alivyo yeye wa udongo,
ndivyo walivyo walio wa udongo.
Ndivyo walivyo wao wa udongo. Angalia pointi. Kuna watu ambao ni watu wa udongo na watu hao wa pili ni watu wa udongo, manake wanaharibika.
Amen.
Endelea.
Na kama alivyo yeye wa mbinguni,
Na kama alivyo yule mtu wa pili ambaye anatoka mbinguni,
ndivyo walivyo walio wa mbinguni.
Ndivyo walivyo wale walio wa mbinguni. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nataka nisikie hadi kule nyuma mamia ya watu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Ninamhitaji.
Ninamhitaji.
Mtu wa pili.
Mtu wa pili.
Kutoka mbinguni.
Kutoka mbinguni.
Aniletee.
Aniletee.
Baraka zangu.
Baraka zangu.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Ninawafuta wale watu waliokwamisha mafanikio yangu.
Wale watu waliokwamisha Mafanikio yangu.
Ninamhitaji mtu wa pili kutoka mbinguni.
Ninamhitaji Mtu wa pili. Kutoka mbinguni.
Piga makofi mengi tena.
Amen.
Biblia inasema mtu wa kwanza ni wa udongo.
Amen.
Na mtu wa pili anatoka wapi? Mbinguni. Nitaendelea. Kila mtu anapozaliwa nyuma yake kunainuka watu wa aina mbili.
Amen.
Ukinisikiliza kwa makini unaenda kutoka kwenye shida yako.
Amina.
Kila binadamu anapozaliwa nyuma yake kunatokea watu wa aina hizi mbili.
Amen.
Kundi la kwanza ni watu ambao wako kwenye fungu la upinzani, ni fungu la kukosa.
Amen.
Yaani wao wanakupinga kila unachofanya.
Amina.
Ukisema ndafanya biashara, kazi yao ni kukupinga usifanikishe.
Amen.
Ukisema nataka niolewe, kazi yao ni kukupinga wavuruge usifikie malengo yako.
Amina.
Sema tena amina.
Amen.
Kuna mtu ananielewa? Sema amina.
Amina.
Kila hatua ya maendeleo unayopiga, kazi yao ni kukurudisha nyuma. Nimekuja niwafyeke wote watawanyike mbele yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Kundi la kwanza ni watu ambao ni fungu la upinzani.
Amina.
Ili fungu la upinzani likiishi ndani yako, hakuna ambacho utafanya kitaendelea.
Ndiyo. Amen.
Kazi yao ni upinzani.
Amina.
Kabla ya kulalamika mimi nimerogwa, angalia wale wa karibu yako ni fungu gani wale.
Ndiyo. Amen.
Mguso pembeni yako, mwambie ama rafiki zako ni fungu gani? Je, wanakutamkia mazuri?
Amen.
Kwa sababu kila siku unamkuta mtu akiongea na wewe anakutamkia mabaya. Wakuweza utakuwa wewe.
Amina.
Wakufanya biashara utakuwa wewe.
Amen.
Ukikaa kidogo wakumiliki ndoa utakuwa wewe.
Amen.
Mbona unakomwe mpaka linafika huko kwenye masikio?
Amina.
Rafiki wa kweli anakutamkia baraka, sema amina.
Amen.
Rafiki wa kweli anatamani wewe uinuke.
Amina.
Anapoona unashindwa anakushika bega, anasema endelea.
Amina.
Kesho baraka zako zinakujia kwa jina la Yesu.
Amen.
Ukimwona mtu anajifanya rafiki yako, kila siku anakutamkia mabaya, mkimbie, ni adui huyo.
Ndiyo. Ehe. Amina.
Ni adui huyo.
Amen.
Nasema ni adui huyo. Anapigwa leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila mtu anapozaliwa nyuma yake wanaibuka watu aina hizi mbili.
Mbili.
Watu wa kwanza ni fungu la upinzani.
Amen.
Kazi yao ni kukupinga kwenye kila baraka unafanya.
Amina.
Lakini watu wa pili ni mtu kutoka mbinguni.
Amen.
Ni watu wa baraka. Wakikusogelea wale wanakuvusha pale ulipokwama.
Amen.
Akikusogelea mtu wa pili kutoka mbinguni, anakuambia usipite hapa utaangamia.
Amina. Amen.
Hebu njoo upite hapa.
Amina.
Sema tena amina.
Amen.
Wanaitwaga watu sahihi.
Amina.
Akiwa karibu na wewe lazima ufanikiwe.
Ndiyo. Amen.
Akikusogelea lazima ustawi.
Amen.
Akikugusa lazima uchanue.
Amina.
Sijui ni watu gani wamekaa karibu yako. Ninapoongea naweka mpasuko pale pale. Wale watu feki watawanyike kwa jina la Yesu.
Amen.
Na watu wengi wamelogwa, wana watu ambao sio sahihi kwao.
Amina.
Wana watu ambao nini?
Amen.
Akikuona unaenda kanisani anaweza kukwambia huko unapoteza muda, wanakutapeli. Una shilingi ngapi wewe mpaka tukutapeli?
Amina. Amen.
Una shilingi ngapi? Sasa hivi kimeibuka kizazi cha vijana walioharibika akili.
Amina.
Akimwona mchungaji anahubiri, kazi yake ni kumnanga kwa maneno mabaya.
Amen. Amina.
Wanaua kalama za Mungu kwa maneno mabaya.
Amen.
Vijana wanaenda barabarani kuhubiri, akimwona kijana anahubiri anakuambia ehe, amekosa kazi ya kufanya. Mungu amemwajiri atangaze Injili. Maandiko anasema hivi, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Amina. Ndio. Ehe.
Kumbe hata mchawi wako inabidi ahubiriwe Injili kwa jina la Yesu.
Amina.
Msipende kukosoa kazi ya Mungu. Sasa hivi ukimkuta mtu akwambia hey, umepotea wewe, ila ukimwambia anaenda kwa mganga, shika na hii buku, hii buku utapanda boda boda.
Amina.
Mganga ndio hajapotea.
Amen.
Unagundua ile ni fungu la uharibifu, ile ni watu feki, watu waliopoteza mwelekeo.
Amen. Amina. Amen.
Yeremia 18:19, nikuonyeshe kitu hapo, soma.
Amen. Yeremia 18:19 inasema, niangalie, ee Bwana, ukasikilize sauti yangu, wanaoshindana nami.
Ndiyo, niangalie e Bwana, ukasikiliza sauti yangu, wanaoshindana nami.
20 inasema, je, mabaya yalipe baada ya mema?
Ehe, Unanisikia point? Unaisikia point? Usitamani binadamu akulipe mazuri.
Amen.
Hayapo. Hayapo. Nimekuwa nikiongea hapa, anayekuombea mema wewe ni baba yako mzazi au mama yako mzazi.
Amina.
Hata mtu uliyezaliwa naye tumbo moja hawezi kubali umpite.
Amen.
Unaweza ukabisha ukasema sio kweli. Dada yako huyo ambaye ni wa kwanza, wewe ni wa pili, hataki wewe ufanikiwe uwe juu yake, anahisi utamdharau.
Amen. Amina. Amen.
Wewe mwenyewe jiangalie na roho yako mbaya kama chura. Je, mdogo wako akifanikiwa kuliko wewe utaridhika?
Amina.
Utaona dogo anadharau sana huyo.
Amen.
Dharau wapi? Tafuta hela. Hamna cha dharau.
Amen.
Hakuna anayeweza kuombea ufanikiwe, hayupo. Sema amina.
Amen.
Kwa sababu unagundua hawa sio watu wa Mungu, ni watu feki.
Amina.
Ukisoma historia ya Yusufu, Yusufu alikuwa ni mtoto wa mwisho wa mzee Yakobo Israeli.
Amen.
Siku moja Mungu akamletea ndoto Yusufu, jua, mwezi na nyota 11 vimemuinamia.
Amina.
Akaamka asubuhi akamwambia baba, baba, washikaji, blaza, anko, njoni, nimeota. Umeotaje? Nimeota jua, mwezi na nyota 11 vinaniinamia. Babake akasikia, akamvuta akamwambia njoo, unasema nini?
Amina.
Nimeota nyota 11 na jua na mwezi vinaniinamia. Baba akaanza kumpa tafsiri, wewe haujui kwamba jua ni mimi babako?
Amen.
Ukitaja jua ndani ya familia ni baba. Aya, ukisema mwezi ni mama yako, nyota ni hawa ndugu zako.
Amina.
Kwa hiyo nasema mi babako, mama yako na ndugu zako wote tutakupigia magoti.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Baba yake alilihifadhi lile neno. Maandiko yanasema akalihifadhi, ila alimwambia usiseme, akalihifadhi moyoni mwake lile jambo, maana yake kinyongo kiliingia.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Na ndugu zao baada ya kujua tafsiri ya ile ndoto, pale pale maandiko yanasema wakaanza kumchukia, wakapanga mbinu za kumwangamiza.
Amina.
Kisa tu ameota wanamuinamia. Aya, wewe Mtanzania, wewe Mtanzania ukitaka kufanya biashara ya maparachichi kila kona. Namshukuru Mungu naagiza maparachichi kutoka Bukoba, kutoka Mbeya, naanza wiki ijayo maparachichi. Natoka. Nakushukuru Teresia mwenzako, naanza biashara ya kuuza maparachichi kutoka Mbeya, naweka pale. Huyo kama kuku kishingo.
Amen.
Nakushukuru Majaneti mwenzako, wiki ijayo naanza biashara ya maparachichi, naweka pale.
Amen.
Unayemwambia hana kazi, hana biashara,
Amina. Amen.
atakuacha ufanikiwe? Jifunzeni kuwa na breki.
Amina.
Jifunzeni kuwa na breki.
Amen.
Utakufa kabla wakati wako. Mafanikio na kawaida kuinua vita.
Amina.
Baraka za Mungu zina vita.
Amen.
Maandiko yanasema tangu enzi za Yohana Mbatizaji mpaka leo ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu.
Amina.
Ndio maana hata nyumba zenu haziishi, kwa sababu ukikaa shosti wenzako, nimeanza ujenzi, unakaribia kwenye madirisha. Madirisha eh? Madirisha eh? Nyumba na vyumba vingapi? 6. Haya. Anakuvizia kwenye madirisha afu anakamata kwenye lenta pale. Nyumba haitoki kwenye lenta.
Amen.
Ukikaa unaenda huku, nakushukuru sana Rehema, mwenzako nakaribia kumaliza nyumba yangu inavuka madirisha. Madirisha eh? Ah, madirisha haya haya. Haya.
Amina.
Labda wakae njoo.
Amen.
Kuna watu roho zinawalipuka.
Amina.
Mungu akubariki, akusaidie kunyamaza.
Amen.
Hata Mungu anawapiganiaga wale watu wenye neema ya ukimya.
Amina.
Ukitaka Mungu akupiganie, vaa ile neema ya ukimya.
Amen.
Wakati Mungu anataka kuwavusha wana wa Israeli, aliwaambia, kwa nini mnanililia mimi? Acheni kupiga makelele, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana.
Amen.
Mimi Mungu nitawapigania. Hawa maadui mnaowaona leo hamtawaona tena, maana Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza
Kimya.
Kimya.
Wewe unavyotoa mambo yako haukaribishi kuharibiwa mwenyewe.
Amina.
Yule yule unayesema ni shosti yako, umemkagua ni fungu gani?
Amen.
Je, ni mtu wa upande gani?
Amina.
Ni mtu wa Mungu au ni mtu wa shetani?
Amen.
Yule shosti yako sasa hivi umembadilisha jina, unamuita udugu. Yule udugu wako fake, yule udugu aliyekomaa, yule udugu ni wa upande gani?
Amen.
Anakutakia mema kweli?
Amina.
Au mnashirikiana kwenye umbea tu alafu kwenye mafanikio hayupo?
Amen.
Light, ungeijua kalama ya Mungu ni nani akuambia nipe maji, ungeepukana na wale watu wote, ungemfuata Mungu.
Amen.
Kwa sababu ya kupenda kuambatana na watu wengine, baraka zako zimepotea kwa sababu umeambatana na watu ambao ni fungu la kukosa.
Amina.
Kuna watu kuanzia wanazaliwa ni fungu la kukosa.
Amen.
Naomba mnisikilize wa Tanzania. Kuna hii zana unasema, mimi huyu namjua ni adui yangu, nakaa naye kwa makini. Makini eh?
Amina.
Ngoja niongee kitu kimoja kitakusaidia. Kati ya wewe mwanadamu na shetani, shetani anapajua mbinguni kuliko wewe. Kwa sababu alikuwa huko mbinguni.
Amen.
Ameumbwa akiwa wapi? Mbinguni. Baada ya kuasi ndo alianguka kutoka kule, na kule mbinguni hakutoka hivi hivi. Kasome kitabu cha Ufunuo Yohana 12, anakuambia kulikuwa na vita mbinguni.
Amen.
Mikaeli na malaika wake wakapigana na ile joka la zamani ambao ni Ibilisi shetani. Kama shetani alienda kufanya vita mbinguni, si maana yake anajua ukipita hapa hii ni corridor unamkuta Gabrieli, ukipita hapa ni Mikaeli, ukipita hapa ni Rafaeli. Si anawajua malaika wote pale?
Amina.
Wewe ambaye hata mbinguni hujawahi kufika.
Amen.
Wasema huyu namjua ni adui yangu, ila nakaa naye kwa makini. Adui ni adui tu. Hata nyoka umpe mayai 100 ale yote, siku kikaa vibaya atakung'ata akumeze na wewe.
Amen.
Waangalieni wale watu ambao wamefuga viumbe vya hatari, simba, mamba, chui, majoka makubwa, wanaishiwaga kuliwa na wale wanyama wao.
Amina.
Adui ni adui.
Amen.
Adui ni adui.
Amina.
Njia pekee ya kumjua ni adui, mwepuke.
Amen.
Mwepuke.
Amina.
Mwepuke.
Amen.
Yesu mwenyewe baada ya kujua adui yake ni Yuda Iskariot, akusema Bwana nakaa naye kwa makini. Alimwambia saa inakuja, timiza jambo lako kwa haraka, yakikugeukia shauri yako.
Amen.
Yuda alienda kujinyonga kabla ya Yesu.
Amen.
Piga makofi mengi kabisa.
Amina.
Mtu wa pili, ukimkosa mtu wa pili, mfanyabiashara unamhitaji mtu wa pili ambaye ni mteja, atakayeiona biashara yako aje anunue upate faida.
Amen.
Mfugaji unamhitaji mtu wa pili wa kuja kuiona ile mifugo yako anunue upate faida.
Amina.
Mkulima unamhitaji mtu wa pili wa kununua yale mazao yako. Mwanafunzi anamhitaji mtu wa pili ambaye ni mwalimu.
Amen.
Daktari mtu wake wa pili ni mgonjwa, amtibie.